Hali mpya ya kutia shaka na kuzua taharuki imeanza kushika kasi miongoni mwa wananchi, wakiwa wamebuni njia mbadala za kujilinda dhidi ya kile kinachodaiwa kuwa ni wizi wa miujiza wa viungo vya siri. Katika mitaa mbalimbali ya mji huu wa mpakani, sasa imekuwa ni kawaida kuwaona wananchi kuanzia vijana hadi wazee wakiwa wamepachika pini za ofisini kwenye nguo zao, hasa maeneo ya kifuani ama karibu na mifuko. Wengine wamechagua kuvaa barabendi mikononi au hata kwenye vidole wakiamini ndizo kinga yao. Lakini kwa nini hatua hizi zisizo za kawaida? Uchunguzi wa haraka mitaani unaonyesha kuwa kuongezeka kwa hofu inayochochewa na imani kuwa kuna watu wanaotumia nguvu za giza kuiba viungo vya siri kwa njia ya kugusa au hata kusalimiana. Katika mazingira hayo, pini na barabendi zimeanza kuonekana kama kinga ya haraka dhidi ya hatari isiyoonekana.
Chinga mkoa anaitwa Fabian Kazi Ulaya. Mkazi wa Tunduma. Nafanya biashara kuuza kacha za Simba na Yanga. Nauza pamoja na pini. Na biashara saizi ya pini imekuwa kubwa sana, maana nauza pini moja 500 na babe ni mbili. Kwa sababu hili swala limetokea ghafla.
Swala gani?
Swala la kupotea nyeti. Nyeti za wanaume kweli zinapotea na ni serious, sio uongo, kweli mambo yapo. Iya ndio najua serikali hawaamini kwamba haya mambo, serikali hawaamini kwamba mambo hayo yapo, lakini kweli sisi tunaamini kweli yapo, na kama hivi unavyoona hapa nauza pini moja 500 na babendi mbili. Hayo mambo yapo, ni kweli yako serious. Na kweli hayo mambo yanatokea, ni ya kweli yapo, yanafanyika.
Pengine nyinyi mmejuaje kama pini na rubber band ndo?
Kwa sababu pini na babendi toka, kwa sababu hii hapa hadithi, yani hii hapa story imetoka toka nani Kongo. Kwa sababu toka Kongo haya masuala wengi wanavaa pini na babendi. Kwa sababu pini inasaidia nani akikugusa ile shot haitokei. Alafu babendi, kwa sababu babendi hizi, kwa sababu wao wanataka hela na sisi babendi hizi hapa tunazuia kwa ili wakose hela wasipate hela. Ndio maana kuvaa babendi na pini. Ila pini inazuia pini kwamba akikugusa usipate shot yoyote, lakini babendi inasaidia kwa sababu wao wanataka hela, kwa hiyo hela lazima wakose.
Pengine nyinyi kwa wiki hii sasa mnaionaje biashara ya rubber band na pini kwa ujumla? Na
Uongo zambi, biashara ya babendi na pini baba inatembea. Yaani kwa siku lazima niuze 160,000 kwa pini tu. Kwa sababu pini moja 500. Na dukani uko bei wamepanda, maana daza ni full wanauza shilingi daza ni kati bei ya jumla mara kwanza kuuza 5,000, sasa tunajumua 7,000. Kwa pini najumua 7,000, box zima 7,000.
Na ukishajumua shilingi 7,000 wewe unapata kiasi gani?
Faida baba, uongo zambi, kwa sababu pini ziko nyingi. Maana daza maana box zima ilikuwa ziko 500. Pini zilikuwa ziko 500. Kwa hiyo unauza kwa siku unapata 50,000, 60, 70 faida. Kama unavyoona hivi pini zote ninazo, babendi zote ninazo.
Serikali sasa imeanza kupiga marufuku watu wanaozua taharuki kwamba hii shughuli ni ya uongo ya nyeti kupotea. Nyinyi kama wafanyabiashara mnapokeaje taarifa hizo za serikali?
Yaani ndio serikali lazima wapige biti, lazima waseme kwamba haya mambo hayapo, lakini mimi nasema mimi kama mimi sawa, haya mambo kweli yapo na tumeshuhudia. Tumeshuhudia kabisa kweli mtu nyeti zinapotea na kanakuwa kadogo kako hivi, yani ni kadogo kabisa. Maana kanarudi ndani. Umeona? Na kweli haya mambo yanafanyika, na wale ambao kabla mtu hajauawa, kama jua walio nani walioua juzi huyo, kwa sababu kabla hawajamuua sawa, walimwambia arudishe kwanza nyeti. Kweli zile nyeti alirudisha. Umeona, alirudisha zile nyeti, zilivyorudi zile nyeti wakamsukumia nje, watu wakamshambulia ndio wakamuua. Kwa hiyo sio masiala, ni kweli mambo yanafanyika yapo. Kwa hiyo asiseme eti hamna, lakini najua ndio serikali hawaamini kwamba uchawi upo. Lakini mimi nasema kama michinga wa mkoa wa Tunduma nzima, pili tutaenda kuvaa na ulinzi wetu tunaamini, kwa sababu hata Kongo huko watu wanavaa na wanajeshi Kongo wanavaa.
Nimezipokea vibaya na najisikia vibaya sana, kwa sababu wanaume ni kaka zetu, ni wanaume zetu, tunaishi nao manyumbani. Kwa hiyo mwanaume wako akiwa ameenda kazini arudi na hana sehemu nyeti, hili swala linaumiza na linasikitisha sana. Tumejisikia vibaya sana jamani, wakazi wa Tunduma, tumelipokea kwa ubaya.
Kwani kuna hasara gani ikipotea?
Hasara zipo bwana, ushindwe kujua hasara jamani. Sehemu nyeti za mume wako rudi hazipo jamani, kwa sisi wanawake tutapata hasara. Siwezi kuelezea hasa.
Tunajua sisi wanandoa tunaelewa hasara tunazopata.
Kwa majina naitwa Shadrack Bonwell. Hii hapa ni kinga. Ni kinga inatusaidia kuzuia tusiibiwe nyeti sehemu zetu za siri. Kwa sababu kuna watu wametoka Kongo huko, wamekuja hapa Tunduma wanatuchezea mchezo mbaya sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaotoka hapa Tunduma wanaenda huko Kongo, wamekuja na hii mbinu kutusaidia sisi vijana kwamba hao watu wanaoiba nyeti za sehemu zetu za siri, dawa yao unafunga hii pini na hii tunda hapo naiweka hapa katikati, inasaidia ili wasikuibie. Ndio, ndio.
Nyinyi mjifunze wapi? Yaani labda kuna washikaji zako hapa ambao tayari washachukuliwa.
Ndio, wapo.
Wangapi?
Wapo mimi kwa kushuhudia nimemshuhudia mtu mmoja, lakini bahati nzuri yule mtu alifanikisha kugundua mapema hili jambo, alafu bahati nzuri wakawa wamemrudishia.
Anasema ni yenyewe ama sio yenyewe?
Ilikuwa ni yenyewe. Maanake hakuleta malalamishi kwamba kusema kwamba labda wamembadilishia wamempa nyingine, walimpa ni yenyewe kama yenyewe. Bahati nzuri kaenda hospitali wakamkagua akasema bana uko vizuri. Ndio, ndio.
Na yeye mwenyewe anapoeleza wakitaka kumrudishia wanamrudishiaje? Yaani wanafanya nini mpaka inarudi?
Kwenye hapo watu wale bwana wanachukua yani kuna namna fulani hivi wanafanya. Kwa sababu hata wewe wanapochukua wewe huwezi, yani unajua mwili unapata ganzi. Yani kikugusa mwili unapata ganzi afu inakuwa imeshatolewa. Kwenye ukurudishia hapo huwezi kujua kwamba anafanyaje ili irudi, lakini anakurudishia yeye mwenyewe ukimbana vizuri.
Taarifa hizi tunazozisikia wanaume nyeti zinaondoka, kwa kweli sisi wanawake tunapata wasiwasi. Kama mimi hapa natarajia kupata watoto watano. Sasa kama mume wangu nyeti zimeondoka hapa, na bado watoto wanakuwa hamna. Sasa hapo sijui mnatusaidieje jamani.
Sasa hizi una watoto wangapi?
Naye mmoja. Naye mmoja.
Ya nani hawa makongo ambayo wanatoa mzigo, wanatoa yani ndio hivyo.
Mmejifunza wapi kinga hii?
Hizi hapa kinga, kuna wataalamu walituambia hizi ni kinga zinasaidia yani kwa hawa wakongwa.
Pengine mpaka sasa mmeona tangu mmeanza kuvaa, tunaona yale matukio ya watu kuibiwa nyeti bado yapo au yanapungua, na yanapungua kwa sababu gani?
Saizi angalau yani yanapungua kutokezana na wameenda sehemu mbalimbali.